Sasa kama ulikuwa unajiuliza swali la kwamba kwa nini Diamond Platnumz hayupo kwenye ndoa ama hajihusishi kwenye ndoa sasa hivi baada ya kuwavalisha watoto wa watu pete na vitu kama hizo hapo na kuwaacha Solemba akiwa kama baby daddy. By the way, tunajua na watoto tofauti tofauti kwa wanawake almost wanne sasa hivi na wanawalea watoto wake vizuri, lakini kwenye swala la ndoa kama imekuwa ni ngumu fulani hivi. Sasa kupitia mahojiano na DW pale nchini Ujerumani, Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi kwamba anahisi kwamba sasa hivi sio muda sahihi, ana muda wa kuandikia zaidi watoto wa kike nyimbo, anatakiwa waburudishe kwanza, lakini time ya kuoa ni kama vile bado bado, kwa hiyo msubirie kidogo. Tunajua pia juzi kati hapa Nandy na Billnass ni moja kati ya wasanii ambao wameingia katika rekodi ya wasanii wanaofanya muziki pamoja, lakini pia wameweza kufanikiwa kufunga ndoa. Sasa hii Diamond ameijibu kama anahisi bado time bana, na ameulizwa pia kwamba kuna msichana ambaye sometimes anampostiga anamweka wazi kupitia Insta story zake. Je, ni msichana ambaye ana date naye? Labda hajataka kuongelea hilo pia. Kwa hiyo bado tegemea mziki kutoka kwa Diamond sana kuliko hizi stories za ndoa na vitu kama hivyo. Hapa amesema inshallah anaweza akasababisha mambo ya ndoa. Msikilize Diamond Platnumz kupitia interview hii na DW.
When are you settling down?
What you mean settling down? I've settled already.
When are you marrying a woman?
But I still want to give them more good music.
Hello?
Yeah, I still want to give them more good music. So
So is a wife going to disturb you from giving us more music?
that's what I've seen from all of my friends.
Okay.
That's why I feel like, let me give you guys the time I'm about to retire, I get married.
So all your female friends.
No, I'm no, anytime soon, anytime soon. I'm just kidding.
Really?
Yeah, anytime soon.
Now I've seen on internet there's a woman, they're saying something is happening. Is it true?
It's like I'm saying anytime soon, man. You never know. It's God who plan everything. Maybe for us, we just wish as human being, but then God planned everything for us.
Mm-hmm. Mm.
So God wishes, even if it's tomorrow, never know. Maybe I may get married in here. So